Chungu nzima, mikimbio ya siasa nchini Kenya. Kumekuwa na mkutano wa Azimio ambao ulifanyika pale Thika, katika uwanja wa Thika ukiongozwa na Raila Odinga, akauza sera zake na kusema kwamba atakuwa ama angependa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Vivyo hivyo, naibu rais William Ruto amekuwa na mikimbio kama hiyo katika sehemu mbalimbali nchini akiendeleza sera zake za bottom up na kusema kwamba yeye ndiye anafaa kurithi kiti kile baada ya Rais Uhuru Kenyatta. Na huko Tanzania, rais wa nchi hiyo Mama Samia Suluhu aliambia baadhi ya mawaziri kuwa watu waheshimu hiyo taasisi ya urais. Kwa hivyo leo katika siasa za kanda tunaangalia siasa za miungano ya vyama mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti duniani, Kenya na kadhalika. Kwa hivyo tunajadili swala hilo, kwa nini kuna miungano inabuniwa kwa misingi gani na mambo kama hayo. Kujadili swala hili tunaye hapa katika studio ndugu Mohamed Abdullahi. Karibu sana.
Asante sana Paul Nabiswa.
Umepotea baada ya miezi karibu 6 hivi ndio unaonekana.
Ndio, niko kidogo.
Karibu sana.
Asante.
Wanajopo wengine walikuwa wanakuulizia sana.
Ehe.
Naam.
Na unajua watu wengi wanaelekea kutokana na COVID. Wanayoyoma, wengine wanasema ala, uko hai bwana.
Naam. Ndio hivyo.
Niko hai, nashukuru.
Naam, asante sana. Na vile vile tuna Profesa Fulbert Namwamba, huyu ni mhadhiri kule Marekani, yuko katika jimbo la Maryland. Hali namna gani? Habari za Maryland?
Maryland ni kuzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa naugua Omicron, lakini nimepata nafuu. Sikuwa mgonjwa sana sababu nilikuwa nimepata chanjo, nikapata kipaimara cha booster. Mimi mzima na kawaida na wasalimia. Kuna mashabiki walio uwanjani ambao huwa wanatujulisha sisi watathmini tulio nje, na wasalimu sana leo na wanaoiva Bad Salamu Club. Wale walio kwa ground, nasikia utathmini wenu na leo tutausikia.
Naam. Asante sana Profesa Fulbert Namwamba. Na huko Canada tunaye ndugu Amin Mwidau ambaye ni msomi katika maeneo haya ya Toronto. Habari za Canada?
Habari za Canada ni nzuri, Paul. Salamu zangu kwa watazamaji wa siasa za kanda, wasimamizi wa kipindi cha siasa za kanda, ndugu yetu mzee wetu Abdullahi ambaye hatujamwona kwa siku nyingi. Kwa hiyo tumefurahika kwa
Naam. Naam, na Mwidau, kabla hujamaliza, unajua mmoja wa wachangiaji wa siasa za kanda Bwana Nape Nnauye alichaguliwa, sasa aliteuliwa kuwa waziri. Unasemaje kuhusiana na hilo?
nafikiri lilikuwa ni jambo ambalo kwamba twalitegemea kwa sababu Nape ni mchapakazi na aliwahi kuwa waziri kipindi cha kwanza, na bila shaka matumaini yetu ni kwamba atazidi kufanya kazi nzuri na aiendeleze taifa lake na watu wake kwa njia iliyo sawa.
Naam. Ndio. Naam, hiyo ni vizuri kwa sababu alikuwa mchangiaji hapa. Wewe vile vile unaweza kuwa waziri wa mambo ya nje utoke huko alafu urudi Kenya baada ya uchaguzi wa mwezi wa 8. Mzee Abdullahi hapa anaweza kuwa mshauri pale katika Ikulu, na bwana na Profesa Namwamba atakuwa waziri wa kilimo inshallah. Kwa hivyo mimi nitasema yangu baadaye. Tuanze na hili swala la siasa za miungano. Wewe unasemaje kwa jumla? Tunaweza kuanzia hapa Kenya.
Asante sana Paul kwa kunialika kwa mara nyingine katika kipindi chako, na nashukuru kwamba ninashirikiana na wataalamu hao ambao umewataja, Mwidau na Profesa Namwamba, pengine wenyewe wataeleza zaidi.
Naam.
Na pia ningependa kutoa hongera zangu, kongole, sijui pongezi kwa mwenzetu Nape kwa mara ya pili sasa nadhani amechaguliwa kuwa waziri, kwa hiyo ni hongera kwake.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa swali hili ni zuri sana na linafaa kwa wakati huu lizungumzwe kama mmechagua mada ambayo inastahiki.
Naam.
Lazima niseme hiyo kwa utangulizi. Kimsingi, Paul,
Naam.
miungano ya vyama ni jambo ambalo linakubalika katika demokrasia, halina ubaya wote, lakini mara nyingine huendeshwa kwa njia ambayo haifai, na hayo pengine watafafanua wenzangu ambao ni wataalamu wa mambo ya siasa na kadhalika, Profesa Namwamba na mwenzangu Mwidau, Amin Mwidau.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa Kuwa na miungano ya siasa ambayo mara nyingi hufanyika karibu na uchaguzi ni jambo la kawaida, au hata baada ya uchaguzi.
Naam. Ndio.
Na jambo la kwanza, udhuru wa kwanza ni kwamba chama kinajiona kwamba hakiwezi kushinda uchaguzi peke yake bila washiriki.
Bila washiriki. Naam.
Kwa hiyo kinajaribu kuwashawishi hasa vile vyama vingine vidogo vidogo kuungana au chama kingine kuungana nayo ili kiweze kudhibiti bunge na kuweza kuwa na ushindi katika bunge na pia hata katika urais.
Naam.
Hufanyika sana Ujerumani, Israel. Hii mara nyingi sana kuna coalition government, kinachoitwa coalition government, ambapo vyama mbalimbali vinakuja kuingia hapo.
Ndio.
Huo ni mfano mmoja ambao si mbaya. Na kwa sasa kama hapa Kenya watu wameanza kufikiria mbele, wanaanza kusema kabla ya kuwa na uchaguzi waweze kuungana na vyama vingine. Sasa hapo ndio kuna shida kidogo, kwamba vingine vinasema hivi kwamba ukiungana na sisi kama vile UDA kama haijabadilisha mfumo wake, ni kwamba nyinyi sasa tena jina lenu litakwenda.
Naam. Ndio.
Na kuna wale wengine kama nafikiri ODM na wengine ambao wako radhi wewe ubakie na jina lako lakini uungane nao kisiasa.
Ndio. Ndio. Naam.
Zote mbili zinakubaliwa kwa sababu ni sharti ambayo si huwezi kulazimika kufuata yeyote, ni wewe mwenyewe ndio unaamua utafanya nini.
Ndio. Naam.
Kuna njia nyingine ambayo ilikuwa ikifanyika zamani ambayo ni kwamba chama, vile vyama vidogo vidogo vina sasa tatizo lililoko nadhani ambalo ningependa kueleza ni kwamba kwa sasa kama katika hali ya Kenya kuna vyama vikubwa ambavyo vinajulikana ambavyo vina wafuasi katika sehemu nyingi, na kuna vyama vingine ambavyo ni vidogo vidogo, na wengine wanaviita ni vyama vya kikabila.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Naam.
Kusema kweli, ukiangalia kwa kiini kila kitu ni cha kabila, kwa sababu hata majimbo ya uchaguzi mtu kutoka katika eneo fulani, basi na eneo kama si miji mikuu, eneo hilo wanaishi watu wa kabila fulani, kwa hiyo utawakilisha hilo kabila.
Ndio.
Hakuna ubaya hapo. Lakini sasa kuna vyama ambavyo vimebuniwa na wanasiasa, na wengi wao ni kuna tuhuma kwamba ni vyama vya kibinafsi.
Wanaita briefcase parties. Naam.
Yaani hawa wanataka kujisongeza mbele kisiasa wenyewe. Na mwisho nadhani ni lazima tuzungumze pia kuhusu swala moja ambalo pengine hao wenzetu pia watachangia, ni kwamba ni shida ya kwamba vyama vya kisiasa kama vilivyo sasa ni vyama vya uchaguzi.
Naam.
Nadhani hiyo
Maanake kila msimu wanabadilisha.
ni vyama vya uchaguzi tu, mara uchaguzi ukifanyika chama kinapotea.
Naam. Naam. Ndio.
Na nadhani tumeshakutaja katika kipindi hiki kwamba hata ukienda kwa wanasiasa wa chama fulani ukauliza, hebu tueleze manifesto yenu au msimamo wenu nini, wengi wao watayumba yumba na hawataweza kusema chochote. Na kuna tofauti, na ukiangalia sana zile manifesto za vyama vyote hivi ni kama sawa tu, zinafanana.
Zinafanana tu. Koma na kadhalika vituo, lakini vitu karibu vyote vinaoana.
Lakini kwa kimsingi hakuna ubaya kufanya muungano, ni jambo zuri linaloendeleza demokrasia.
Naam. Naam.
Actually ni kitu kizuri cha kuweza kuona kwamba watu wanajaribu kuwashawishi wenzao ili waungane, waunge serikali.
Naam. Profesa Fulbert Namwamba, maoni yako tangulizi ni gani kuhusiana na swala hilo?
La kwanza namkaribisha tena mzee hapa, mzee wetu. Pili, natoa kongole kwa aliyeteuliwa kuwa waziri huko Tanzania. Nikishamaliza hivi nitasema hivi alivyosema mzee na nakubaliana naye ni kuwa chama, ukisema Kenya chama, chama ni shirika la ukabila, halafu ukisema muungano wa chama ni shirikisho la shirika za kikabila. Sasa pale unafuata kitu kinaitwa maslahi. Maslahi inasimamia wapi? Sasa hesabu imekuwa ngumu Kenya. Hesabu vile ilivyo ngumu, ukiangalia kura za maoni unaona anayeongoza yuko 33%, anayemfuata yuko 32%. Ukishikanisha na vyama vyote, wale ambao wanasema Hawawezi kutoa maoni yao, wako 15%. Kwa hivyo hicho ni kiwanja cha mavuno. Hiyo 15% ya wale waliosema hawana msimamo wakati huu ni kiwanja cha mavuno. Kwa hivyo utavuna wapi? Shida ni kuwa hivyo vyama vidogo alivyovisema, na nitasema waziwazi, kuna chama cha Musalia Mudavadi, kuna chama cha Wetangula, kuna chama cha Kalonzo Musyoka. Hawa wanashikilia mizani. Nikisema wanashikilia mizani ni kama ukienda kununua nyama unakuta ratili au mizani inaweza kuangukia upande huu au upande ule. Itakachoangusha mizani upande wa Kieleweke au upande wa Tangatanga itakuwa ni hivyo vyama vidogo. Kwa hivyo kuna mawazo mbalimbali. Kwa wale walio kwa Kieleweke wanaona kuwa hawawezi jua, je, raundi ya kwanza kama mtu haibuki na 50% itabidi basi hivi vyama vidogo viamue ni upande gani wataenda. Lakini wanajaribu wakipitisha hii kauli kwenye bunge, basi italazimisha hivi vyama vidogo kuchagua wawe upande huu au upande ule. Na upande wa Tangatanga hawataki ile sheria, sababu ile sheria italazimisha hiyo hesabu kufanyika. Hiyo hesabu ikishafanyika sasa mipangilio itakuwa kwa kama Kalonzo ameamua ako upande huu na Mudavadi ameamua ako upande huu, hebu tupige hesabu yetu. Lakini sasa kusema kuwa alivyosema mzee, hivi vyama havina itikadi wala havina ideolojia. Tena siasa ya Kenya, wanasiasa wenyewe ni vinyonga na ndumakuwili. Nikisema vinyonga sisemi kwa ubaya. Kinyonga akienda kwenye majani anageuka rangi kuwa kijani kibichi. Akienda kwenye udongo anageuza kuwa hudhurungi. Sasa wanasiasa wenyewe ni vinyonga na wanasiasa wenyewe ni ndumakuwili. Kwa hivyo kila mtu anapiga hesabu yake, na tukipiga hapa utathmini, mimi na mwenzangu Mwidau, mtu kama mimi nategemea sasa marafiki zangu walio uwanjani huwa wananijulisha na kuniambia mambo ni tofauti. Kwa mfano, nilirudi miaka miwili kutoka Kenya, nikaambia watu nimepitia katika kanda ya kati Kenya, na huko William Ruto ndiye ana ushawishi. Watu wakaniambia wewe hujui usemacho. Nikamwambia mimi sisemi yangu, nasema kwa watathmini wangu, watu raia walio uwanjani. Na hebu tuone uwanjani inasema nini. Kwa uwanja kule mambo huwa tofauti kabisa.
Naam, ndugu Mwidau, wewe nawe unasemaje? Hali ni tofauti katika nchi za Ulaya na Afrika kuhusu hii miungano ya siasa ama vipi?
Kwanza ningependa kutanguliza kusema nimekubaliana 100% na wenzangu walioanza kuchangia katika hii mada. Sasa tukija katika masuala ya miungano kwa jumla, ni jambo ambalo kwamba latendeka sehemu mbalimbali ulimwenguni, na hii msukumizo wa miungano yatokana na katiba za utawala, kwa sababu kila nchi baada ya serikali kuchaguliwa kutawala ni lazima zile hoja zake ama objectives na malengo yake yapitishwe na bunge ili kutekelezwa kuwa ni moja ya zile malengo ya serikali. Kwa hiyo serikali zozote lazima ziwe na ushawishi. Kwa mfano, tukija kama mahali kama Canada, kwa sasa serikali iliyoko ni ya minority government, ni ya uongozi ambao kwamba hauna majority kwenye bunge lake. Kwa hiyo wao wana ushirika fulani na chama cha NDP, washirikiana, lakini hawana formal coalition. Sasa katika ushirika wao ni kwamba wamekubaliana kwamba kuna malengo fulani ambayo kwamba serikali ikiyatekeleza wao wataunga mkono. Ikiwa serikali haitekelezi, basi wao watapiga kura ambayo ya no confidence, alafu serikali itaanguka. Kwa hiyo kwa nchi za Ulaya kama Canada, tukiangalia Holland juzi wameunda serikali ya mseto ama coalition government baada ya miezi 12. Kwa hiyo mchakato mzima ule wa kuunda serikali umechukua miezi 12, 12 months. Kuna sehemu kama vile alivyozungumza mzee wetu Abdullahi, kama nchi kama Israeli. Israeli ni nchi ambayo kila wakati wana mchakato wa kuunda miungano ya vyama mbalimbali, kwa sababu vyama vingi vinavyosimamia kwenye kura havina ufuasi wa kutosha Kupata majority moja kwa moja. Nchi nyingine kama India. India nao ni nchi ambayo kwamba japokuwa kuna vyama vikubwa vile kama Congress, BJP, lakini mara nyingi sana huwa havipati ufuasi wa kutosha wa kuweza wao kupitisha zile bills zao ama miswada yao kwenye bunge. Kwa hiyo lazima washirikiane na vyama vingine vidogo. Sasa katika nchi kama Kenya, historia japokuwa kwa sasa tunaizungumzia sana hii masuala ya miungano, lakini hii miungano ilianza nyuma kabla hii katiba mpya. Nakumbuka hapo nyuma wakati mmoja Rais Moi mstaafu yule marehemu alipokuwa ni rais, lakini alikuwa na wabunge wachache ndani ya bunge, ikawa ana shida kubwa sana kupitisha miswada yake. Kwa hiyo alifanya masikizano na Simon Nyachae, wakati ule alikuwa ndio mwenyekiti wa Ford Peoples. Lakini jambo la ambalo ni muhimu nataka watu walielewe hapa, ilikuwa si lazima Rais Moi kuungana na vyama vyote vilivyoko Kenya. Umuhimu ulikuwa ni apate kiasi cha watu ambao kwamba watamwezesha kupata majority kwenye parliament. Na kwa wakati ule Mheshimiwa Nyachae alikuwa na wabunge kutoka katika district mbili tu, Nyamira na Kisii, ambao walikuwa karibuni na 15 MPs. Kutokana na hiyo uwezo wake wa kuweza kumsaidia KANU kumudu ule upinzani ulioko bungeni, Rais Moi akawa yuko tayari kutoa waziri wa fedha kumpa ndugu Simon Nyachae na pia kumpatia Jimmy Angwenyi wa assistant minister ili serikali yake iweze kuelea na aweze kufanya utaratibu wake wa utawala. Sasa kwa hiyo shida tulionayo ama jambo ambalo kwamba kidogo liko kinyume hapa ni yale yaliyozungumzwa na wenzangu kwamba kuna baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao binafsi wameunda hizi briefcase companies ama briefcase political parties. Utaona mtu ameunda chama, apige makelele mengi, nataka katika muungano wetu chama chetu kipewe waziri. Uchaguzi ukifanyika hakupata hata MCA, lakini utamuona yuko ndani ya cabinet kwa sababu hiyo ndio maelewano yaliyokuweko. Sasa umuhimu wa tofauti kubwa niliyoiona ya miungano ulimwenguni ni kwamba miungano mingi ulimwenguni hufanyika baada ya kura, kwa maana wananchi wamepewa nafasi kupiga kura yule wanayemtaka, alafu yule ambaye kwamba hakupata kura za kutosha, ambaye ataka usaidizi bungeni, ataungana na mwenzake kulingana na nguvu zao zilizoko. Sasa haya yataleta uhalisia wa nguvu za vyama mbalimbali, na pale itapunguza sana uhasama na changamoto ambazo tunaziona za vyama vingi zinazopitia kwa wakati wa sasa.
Naam, asante. Ndugu Abdullahi, wewe unasemaje haya mabadiliko? Manake kuna unapokumbuka Tanzania mwaka 2015 katika uchaguzi kule Tanzania waliona kutoa CCM ni vigumu sana, upinzani wakakuwa na muungano wa upinzani ukawa, lakini hawakufaulu. Kwa hivyo nataka maoni yako kuhusiana na je, malengo ya hivi vyama kuungana mara nyingi huwa ni kushinda, lakini ni lazima vishinde katika vita vyao.
Lengo la mtu yote kuwania kiti ni kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo Ukawa ilipofanya hivyo, tunaweza kusema huo ulikuwa muungano wa kihasidi, labda hilo ni neno la makosa. Ni kwamba waliona kwamba huyu Simba ambaye anaitwa CCM si rahisi kumshinda, kumweka kumbwaga chini.
Naam. Naam.
Wakaona afadhali waungane wawe wengi, lakini wakashindwa. Na sio hapo tu inafanyika, inafanyika mahali pengi sana.
Naam.
Shida iliyoko ni kwamba wale ambao waliungana si kwamba eti wana sera moja au wana mawazo ya sawa, wana mawazo tofauti.
Naam.
CCM ni chama ambacho kilikuwepo kwa muda wa miaka mingi sana, ambacho kina sera zake, kina viongozi wake ambao wana ujuzi mrefu sana kuhusu mambo ya siasa. Na kwa hiyo wakati mwingine watu wanapoungana ni lazima wana weight.
Naam.
Kuna wengine ambao kama hawana uzito hata kuungana kwao ni kazi nzuri sana. Unajua, ni kama vile kifuniko cha kibuyu cha maziwa, hata nzi wakija 1000 hauwezi kukitoa kile kifuniko.
Ndio. Naam, naam.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo lakini katika demokrasia inakubalika kwamba watu waweze kuungana ili kung'oa yule ambaye wanamuona kwamba ni mzito sana alipo hapo.
Ndio.
Na naona mwenzangu hapo amezungumzia, wenzangu amezungumzia historia kidogo, na yote ni kweli mambo yalivyo. Lakini kitu kimoja lazima tuelewe ni kwamba Hakuna ubaya wote kuungana, na pili, tuelewe kwamba kila chama kinataka kishinde. Kwa hiyo kitatumia kila aina ya mkakati kujaribu kufikia hilo lengo la ushindi ili kuweza kuwa na serikali.
Naam.
Na vile vile kama unavyoelewa, kama hawana wabunge wa kutosha, hawawezi kupitisha miswada katika bunge.
Ndio.
Ni kuna idadi fulani pengine 51% au theluthi mbili kupitisha miswada fulani kama miswada ya kifedha na mambo kama hayo.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima wafanye bidii kuweza kuungana ili na vyama vingine ili uweze kuendesha mambo.
Ndio.
Na la mwisho ambalo pengine ningeweza kueleza ni kwamba shida iliyoko ni kwamba miungano mingine, vyama vingine si kweli vyama kama wenzangu walivyoeleza.
Naam.
Wamesema hii ni briefcase, hii ni vyama vya kibinafsi, lakini hawa pia wana udhuru, na hili ndio jambo pengine ningekueleza.
Naam.
Na kulikuwa na mahojiano jana ambayo ilifanywa katika gazeti moja hapa nchini, alifanyiwa gavana mmoja wa zamani, na akasema hivi kwamba nitaendelea na chama changu licha ya kwamba si kikubwa, kwa sababu hiki chama nina hakika nitapata tiketi ya kusimamia ugavana. Lakini sasa nikibomoa chama changu nikaenda katika chama kicho fulani, sina hakika
Wataniteua.
wataniteua. Kwa hiyo nitakuwa niko katika hali ya wasiwasi na hali ya kuombaomba, lakini hapa hiki ni chama changu na nitateuliwa.
Naam.
Kumbuka kwamba wanasiasa wengi sana kama hivi wa ODM kipekee yao hawezi kushinda bwana. Wanatembea kwa nyota ya Raila.
Bila baba.
Bila nyota ya Raila baba umekwenda. Na vile vile ilikuwa Uhuru, bila nyota yake uko gizani, huwezi kutembea.
Naam. Naam, asante sana Maimuna Mwidau kutoka Mombasa anasema anafuatilia kipindi kwa njia iliyo nzuri. Baadaye atatuambia mambo ya huko pwani. Nasikia chama cha PAA kimeshika kasi huko, atatuambia kama wataungana ama namna gani. Vile vile Zipora Kata kutoka Nairobi anasema anatutazama, anasema kipindi kimenoga, nashukuru sana. Tuende kwa Profesa Namwamba. Wewe unasemaje kuhusiana na alivyosema Abdullahi kuhusu hivi vyama vya siasa?
Mimi nasema hivi, sababu chama ni kidogo, sio lazima tukifutilie mbali eti na tukiite briefcase. Kuna maslahi na maslahi yale yanaweza kuwa maslahi ya kikabila, lakini hata vyama vikubwa vina maslahi ya kikabila. Lililo la maana ni kuwa chama kina wafuasi na hicho chama kina ushawishi uwanjani. Kikiwa na ushawishi uwanjani, hata kama hicho chama tu ni cha watu wa Lamu pekee au ni watu wa Trans Nzoia pekee, wale majibabe wakubwa ni lazima wakipiga hesabu yao. Nimesema kuwa asilimia kitu kigumu uchaguzi huu wa Kenya wa mwaka huu ni kuwa hakuna muungano wowote wa chama au hakuna muania yeyote ambaye anaweza kusema kuwa wakati huu kwa kura ya maoni ana 50%. Kwa hivyo hiyo 50% imekuwa ni jambo la kuzungusha kichwa. Kwa hivyo inabidi wafanye uelewano na hivyo vyama vidogo. Na wenye vyama vidogo sasa imekuwa ni biashara. Kumbuka nilisema kuwa kuna maslahi ya kibinafsi na pia nikasema kuwa wale wanasiasa ni vinyonga. Sasa kinyonga atapima kinachoendelea uwanjani na yule farasi mkubwa pia ataangalia kinachoendelea uwanjani. Kwa mfano, kuna kanda tofauti, kuna kanda ya Ukambani na kuna kanda ya Magharibi na kuna kanda ya Kati. Hizo kanda tatu ndizo zitaangusha mizani. Kwa hivyo wamepiga hesabu katika kanda ya kati wakaona ni nani ana nguvu. Katika kanda ya Magharibi, ingawa Raila Odinga ako mbele, bado wengine pia wana ushawishi kidogo kidogo. Ukiangalia kanda ya Ukambani hakuna mtu ajuae imesimama wapi. Kwa hivyo hawa wanajaribu kulazimisha hii hesabu, na kama hawailazimishi hesabu itakuwa ni shida, kwa sababu je, kura ya kwanza mmoja akiongoza na 49%, aliyemfuata awe na 47%, tuingie raundi ya pili. Tukiingia awamu ya pili ya hii kura, Hivyo vyama vidogo ambavyo tunaviita briefcase parties ndivyo vitaangusha mizani, aidha mizani ianguke upande huu au upande ule. Kwa hivyo kila mtu ni kupiga hesabu zake na miungano yenyewe. Nakubaliana na mwisho na Abdullahi akisema kuwa Kenya hakuna chama cha kudumu. Vyama haviko vya kudumu, vinageuka majina pia kama kinyonga, sababu kila kura jina linageuka. Kile ambacho hakigeuki na kinadumu ni wale walio mbele, wale farasi. Raila Odinga ni Raila Odinga, awe chama hiki au kile. William Ruto ni William Ruto, awe chama hiki au chama kile. Na waliosimamia upande wa Uhuru Kenyatta sasa, wafuasi waliokuwa wa Uhuru Kenyatta wamegawanyika nusu bin nusu.
Naam.
Ndio hiyo hesabu.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Profesa Fulbert Namwamba akiwa katika eneo la Maryland, Marekani. Vile vile tunaye ndugu Amin Mwidau ambaye yuko Toronto, Canada. Hali kadhalika hapa katika studio za Nairobi tunaye ndugu Mohamed Abdullahi, mchambuzi wa siasa. Tunachukua mapumziko mafupi alafu tutarejea na ndugu Amin kutoka Toronto atuelezee kuhusiana na suala hili. Mimi ni Paul Nabiswa.